Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya mzima. Kwa hivyo leo nilikuwa nimechelewa kidogo mahali, nilikuwa nimeenda hii nini ya Raila ya Mombasa, ndio nimefika hapa hivi na ndege ya jioni, nimefika bunge nikiwa nimechelewa. Lakini ningependa kurespond, Gachagua alisema kitu kingine ambaye imeudhi Wakenya sana, akisema Raila wachana mambo ya Central, ati hakuna siku Wakikuyu watakuja kuelewana na Wajaluo. Sijui Wakikuyu walikosania na Wajaluo wapi? Juu mimi ukiniuliza, mimi mwenyewe nimeoa Kikuyu. Waheshimiwa wote au wanasiasa wote wa Nyanza wote wameoa Kikuyu, na Gachagua anasema ati hakuna Mkikuyu atawahi elewana na Jaluo. For your information, Mr. Gachagua, inafaa ujue 202 Raila Amolo Odinga ndiye alikampenia Kibaki, Kibaki akiwa kwa wheelchair. Kwani Kibaki alikuwa Mluhya? Kibaki alikuwa Mkikuyu na Wakikuyu walipiga kura kwa kikapu moja. Saa hizi venye tunaongea 2027, Ndindi Nyoro tushamchukua, anakuja kusaidia Azimio, anakuja kusimama na Raila Amolo Odinga. Ndindi Nyoro akikuja huku, Wakikuyu watapigia Raila Amolo Odinga, upende usipende. Gachagua, we ni one term mbunge, hakuna siasa yenye unajua ya Mount Kenya. We unajiita sijui mtoto wa Maumau, sijui mtoto wa nini, na wewe ulikuwa chief ukakuwa sijui dio sijui nini. Wewe ulikuwa mtoto wa Maumau wapi? Watoto wa Maumau ni watu kama wakina Uhuru Kenyatta, wakina huyu nani former chairman wa nani wa nini wa Mungiki, Maina Njenga. Hao ndio watu wa watoto wa Maumau. Wewe hata kitu ya kwanza ukai mtoto ya Mkikuyu. Wewe tunajua mzuri mahali unatoka. Wewe ni Mkalenjin, sasa unasema ati wewe sasa ndio unajua mambo ya Mount Kenya na wewe ni Mkalenjin. Mimi sasa kama Mkikuyu mwenyewe angekuwa naongea hiyo kitu unaongea, ningekubali sana. Lakini wewe ni Mkalenjin, unaongelea nini mambo ya Mount Kenya? Wewe sasa inafaa usumbue na wakina Chirchir mandugu zako huko. Mambo ya Mount Kenya waachie Uhuru Kenyatta na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah. Hao ndio watu wa Mount Kenya. Hao ndio watu ambao wanajua kuongea Kikuyu.
Shikie.
Wewe umejifunza Kikuyu. Kwa hivyo mimi mambo ya Gachagua siwezi ongea. Hata mavazi yake peke yake si ya Mkikuyu, ni ya Mkalenjin mwenye ameuza majani chai, mwenye ametoka kwa msituni. Huyo ni mtu si Mkikuyu. Yes.
Na umesema kwamba mshaongea na Ndindi Nyoro na kwamba anakuja Azimio. Pengine kwa maoni yako ungeonelea kwamba akikuja raundi hii akuwe deputy wa Raila 2027 mtaweza kushinda Ruto?
Umejua siku hizi raundi hii wamesema Wajaluo sijui wamefanya nini, ati Wajaluo ndio watu wa mawe. Raundi tunataka kureform na tunataka kuambia Wakenya picha mzuri sana. Na kuna kitu juzi nimesema hapa, 2027 Wajaluo wanaenda kubet double chance. Raila Amolo Odinga anaweza kusimama president, Ndindi Nyoro deputy. Ule mama mwenye tumemnunulia vitenge mingi, ule mama arudi, kwa sababu amekuja na party yenye haina watu, ati na Kenya hata haina MCA, na anasema ati anataka kuwa deputy wa Raila. Kwa hivyo raundi tunachukua Ndindi Nyoro tunaweka nyuma ya Raila Amolo Odinga, alafu hapo kando yake tunachukua ule nani, ule senator wa nini wa Narok, tunaweka anakuwa bouncer wao hapo kando. Raundi hii kitu lazima tuchukue asubuhi na mapema. Huku kwingine Ruto mwenyewe tunataka asimame, deputy wake tunachukua Babu Owino tunampea hapo. Hii side ingine tunataka Kalonzo Musyoka asimame. Huyu Kalonzo Musyoka tunachukua tena Mjaluo mwingine tunampea asimame na yeye. Huku kwingine Musalia Mudavadi pia tunataka asimame. Deputy round hii ni Wajaluo tupu. President Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wewe ukipiga kura huku umepiga Jaluo, ukipiga huku umepiga Jaluo, ukipiga Raila Amolo Odinga, sasa hapo ndio umepiga kwa kichwa. Raundi hii Wajaluo wanataka kuungana na Wakikuyu na watatoa uongozi kama ile ya 202. Kwa hivyo huyu mwenye anasema ati Wakikuyu hawawezi elewana na Wajaluo, yeye aenda zae Wakikuyu wake aseme waelewane na Wajaluo, lakini Kikuyu wenye tunajua tunafanya na wao kazi, au ndio wanatuandika kazi, wengine tunaandika kazi, tunajua hao ndio Wakikuyu, au ndio mandugu zetu. Kwa hivyo mtu asitugawanishe na Wakikuyu. Wakikuyu ni Wakenya, Wakikuyu ni watu wa biashara, Wakikuyu ni watu ambaye walikuwa kitambo walikuwa wamebeba economy ya Kenya, hao ndio walikuwa na control economy ya Kenya. Lakini sasa hii ona kwa hii serikali ya Gachagua na Ruto, saa hii zile nyumba zenye walikuwa na own pale Eastleigh, Masomali foreigners wameenda wakanunua zote. Ati Mkikuyu sahii mwenye alikuwa anafanya biashara, sahii ukienda pale nini hapo Eastleigh unapata Mkikuyu Ati Msomalia kwa duka, Mkikuyu anauza mask nje. Alafu Ruto Gachagua anasema ati Wakikuyu hawataelewana na Wajaluo. Na Wakikuyu sasa wanauza mask nje ya duka. Kwa hivyo ni kitu ya ajabu sana. Sisi kama Wajaluo tunataka kurudisha Wakikuyu mahali walikuwa kitambo. Na tutarudisha kilazima. Wakikuyu ni mandugu zetu, tutasimama na wao. Hata kama ni mawe tutarusha ili Wakikuyu wafike warudi mahali walikuwa. Hakuna venye Kenya tunaweza uzia nini ma foreigners.
Lakini kwani umesema kwamba kila mahali mtaweka Mjaluo, lazima Mjaluo atawale, na kwa nini Raila asisupport mwingine?
My friend, Raila atasupport mara ngapi? 202 tulisupport Kibaki akapita. Sisi sasa tunadai deni ya 202. Na sisi lazima Jaluo asimame. Kenya wewe ukiangalia Kenya au kabila zote, kuna kabila yenye iko na akili kushinda Mjaluo, my friend. Kuna mtu mwenye hata sasa unaona uongozi wa William Samoei Ruto inaanguka juu haina Mjaluo hapo ndani. Wenye amechukua ni ma foreigners. Ati amechukua Jalango. Sisi kwa Wajaluo, Jalango ni Mkalenjin. Jalango huyo si Mjaluo, huyo ni Mkalenjin. Mwingine ako pale Game constituency pale huko Siaya, anaitwa sijui Elisha Chingu Dhiambo. Ule pia ni Mkalenjin mwenye amenunua shamba huko. Aya, mwingine Junet Mohamed, ule ni nini foreigner Msomali. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie, Mjaluo original hayuko kwa serikali ya Ruto. Ndio kwa maana serikali inasuasua. Hii Kenya serikali bila Jaluo si serikali. Kwa sababu Jaluo ndio mtu mwenye amekula kabini ya samaki, amekula kile ya samaki, ako na akili kuliko watu 20. Mjaluo mmoja anaweza fanya kitu yenye Wakikuyu watano wanaweza fanya at once. Kwa hivyo serikali yenye haina Mjaluo, hiyo si serikali. Sisi tunaambia William Samoei Ruto 2027 tunakujia. Venye unatuambianga ati tutatoa tax tupende tusipende, wewe pia tunakuja kutoa upende usipende.
Na je, deni ya Kalonzo mtalipa lini?
Deni ya Kalonzo amefanya nini? Kalonzo kitu ya kwanza bado kuna damu ya Wakenya. 207 Kibaki nani Kalonzo ndiye alifanya watu wakufe. Kwa sababu Raila alikuwa ameshinda Kibaki. Lakini Kalonzo ndiye akaenda akaungana na nani na Kibaki haraka haraka. Kwa hivyo Wakenya wote wenye walikufa, hiyo damu bado inasumbua Kalonzo Musyoka. Na ndiye itamsumbua hadi mwisho. Kalonzo Musyoka alikuwa deputy president wakati wa Moi. Alifanyia Wakamba nini? Alienda akajenga jela kwao. Unasikia? Huyo ni mtu mwenye ako na damu ya Wakenya, hakuna mahali anaweza enda. Juzi hapa akasema ati nikisupport Raila mara ya tatu, mimi ndio nitakuwa mjinga wa mwisho. Hata mtoto wangu anajua sasa Raila Kalonzo ndio mjinga wa mwisho Kenya. Kwa sababu alisema akisupport atakuwa mjinga wa mwisho. Sasa tena amesema ati akisupport Raila mara ya nne atakuwa burukenge. Na sisi tunataka kumkonfirmia kuwe tena burukenge. Juu tumemzoea. Kwa hivyo Kalonzo hiyo ni nini? Hiyo ni uji yenye inapoa. Uji umejua ukishatoa kwa jikoni bado inafanya papa papa papa, lakini haina moto, ulishatoa kwa moto. Huyu ndio Kalonzo Musyoka. Sijuzi ameenda akatangaza nini deputy president wake? Sijui nini Masai kwa msitu huko. Dakika kidogo kidogo tena kwa Azimio. Kalonzo Musyoka ni mtu hana msimamo. Kalonzo Musyoka kwanza akitaka confirm ya Kenya ya kwamba anaweza simama president Kenya na watu wamuamini. Kalonzo Musyoka kwanza niliwaambia kuja hapa Jacaranda, tumfungie kwa single room yenye haina mlango haina dirisha na tupulize tear gas 10. Kalonzo Musyoka akivumilia hapo ndani bila kutoa machozi, bila nini, tutamsimamisha. Lakini kwa sasa tunajua kitu ya kwanza ni muoga wa tear gas. Atasimama aje mbele ya Wajaluo? Wajaluo wanataka mtu mwenye hata ukirusha tear gas hapo ndio wanakuja.
Lakini juzi juzi tumemwona akiandaa maandamano pale ya wanasheria.
Ya wanasheria, maandamano ilifika wapi? Ukitaka kujua Kalonzo ni mtu muoga. Kalonzo sisi hatuna shida na yeye. Kalonzo ni mtu mzuri sana. Lakini kitu mimi najua kama Tolbaga nywele sauce, Kalonzo Musyoka yeye akae tu polepole, tutampea deputy ya Mjaluo fulani. Si Raila round hii. Juu 2027 deputy wa Raila Ndindi Nyoro. Kwa hivyo yeye pia tutamtafutia mtu mwingine mwenye atasimama hata kama ni Babu Owino, akuwe deputy wake. Yeye ni mzuri sana. Ataleta kura ya Wakamba block. Hiyo tujakata. Ataleta kura ya Wakamba block.
Kalonzo akuwe deputy wa Babu Owino.
Yes, Babu Owino kuna umaarufu Kenya kuliko Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka na Babu Owino nani ako na umaarufu? Saa hii hata unaweza enda huko kwetu nyumbani ushago na uulize mtu unajua Kalonzo Musyoka, hakuna mwenye anamjua. Uulize mtoto unajua Babu Owino, nimemjua. Kila mtu Kenya, nani ajui Babu Owino? Wewe hujui Babu Owino? Lakini Kalonzo Musyoka unamjua. Kuna watu wengine hapa Kenya hawajui Kalonzo Musyoka, lakini wanajua Babu Owino. Kwa hivyo Kalonzo na Babu Owino wakienda sasa, kama hii bipartisan, Kalonzo ndiye alitumwa. Mbona hawakutuma nani Babu Owino? Kwa sababu ule ni senior politician, hawezi tumwa kwa vitu kama hizo. Hii mambo ya bipartisan, watu mimi nilikuwa na expect watatumwa huko. Mimi nilikuwa na expect mimi ndo nitatumwa huko na Nuru Okanga na Omosh Wanawa na Mr. Kimbikimbi twende tupige TikTok huko. Sikujua kama Kalonzo ndiye ataenda huko.
Kwa hivyo Kalonzo alitumwa huku kwa sababu ye bado ni junior kwa politics. Babu Owino angeenda kuongea ujinga kama hizo.
Lakini Kalonzo ni junior aje kwa politics na alianza siasa hata mbele ya Raila.
Alianza siasa mbele ya Raila, lakini umewahi ona siku yenye Kalonzo Musyoka, Raila amekuwa deputy wa Kalonzo Musyoka?
Lakini Kalonzo amekuwa deputy president, vice president wa Kibaki.
Ile wakati bado ilikuwa deputy president alikuwa appointee, alikuwa anaambiwa ati wewe kesho uamke asubuhi, wewe ni deputy president wangu. Unasikia? Ile wakati haikuwa inachaguliwa kama sahi. Sahi hawezi simama. Ndio kwa maana hata Raila alimwacha na akachukua bibi, akachukua Martha Karua. Kwa sababu kitambo Moi na Kibaki pale bado deputy president alikuwa appointee na president. Alikuwa anaambiwa tu, kwani Moi amefukuza deputy president wangapi? Unaniambia Kalonzo amefukuza wangapi? Amefukuza wangapi? Kalonzo alikuwa deputy president ile wakati wa kina Moi, wakati bado deputy president alikuwa appointee, anaambiwa we kuja kuwa deputy president wangu. Haikuwa na nguvu. Kalonzo baada ya kuwa anajulikana Kenya. Hata sasa hii Kalonzo hajajulikana. Na ndio kwa maana Raila hawezi kuwa deputy wake. Yeye ndiye atakuwa deputy wa Raila milele na milele.
Maoni yako ya mwisho ukimalizia.
Maoni yangu ya mwisho, najaribu kuambia Wakenya, wasichana wa Kenya, hii mambo ya kuenda kufanyana mambo mabaya mabaya na hao watu wa Nigeria, mkome kuanzia leo. Shida yenu ni maisha, mnataka maisha ya haraka haraka. Kwa hii dunia inafaa ujue kitu ya kwanza. Unaweza hangaika, unaweza ishi kwa mateso,